Unaenda katika shamba yenyewe kuangalia kwanza vile shamba iko, venye imewekwa, iko hali gani. Mtu ambaye alikuwa anakuuzia shamba alikwambia shamba ni iko na mabonde ama iko na mawe. Wakati umeshauziwa, pia lazima pia wewe upatiwe title. Ni nini inahitajika kwamba ndo wewe upate title? Kuna maarafa, kuna makaratasi ambayo tunapata kule lands inaitwa land transfer forms.
Ndio ndoto ya kila mwanadamu chini ya jua anapoamka kila kukicha ili kutafuta riziki maishani, ngalau apate kukulia kivulini baada ya kuchumia juani ili apate kipande cha ardhi maishani. Edward Muyala ni wakili katika kaunti hii ya Bungoma.
Kitu ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni kutafuta kwamba umiliki wa hiyo shamba ni nani, ni mtu mgani ambayo ni mwenye hii shamba. Na hiyo tunaenda katika jengo la lands hapa Bungoma.
Ni hali ya kutamaisha wakati mwingine unapotafuta kipande cha ardhi na hatimaye unakipoteza kwa njia ya kutatanisha, jambo ambalo wakili Edward Muyala anasema kuwa unahitaji kuchukua tahadhari kabla ya kulipa pesa zote za kununua kipande cha ardhi.
Mara mingi wauzaji wamekuwa walaghai sana. Walaghai wanakuja wanajifanya wenye shamba. So lazima tukue makini sana na tuangalie mwenye ambaye anauza hiyo shamba ni nani. Hapo tunaweza jua kwa wakati anakupatia kitambulisho chake. Hicho kitambulisho chake ni cha kweli, kitu ya kwanza. Na ni watu gani wanaweza tusaidia kujua kwamba kitambulisho ni cha ukweli? Kitu yenye inaweza tuhusisha kujua kitambulisho ni cha kweli ni wale mandugu zetu wa CID. Wakati wamekupatia hicho kitambulisho, you have to go and confirm kama hii kweli ni kitambulisho ya ukweli, ni kitambulisho ambayo ni mtu mwenyewe anajiasilisha kwamba ni yeye ndo muuzaji.
Yote 9 10 ni kuwa
Kitu ya kweli ingine yenye nafaa tunazingatia, tunafuatilia land sale agreement. Hiyo ni kuandikishanaji kati ya muuzaji na mnunuzi. Vitu kama hizo ndo tunafanyanga hapa kwa ofisi. Mnakuja mnakubaliana kwamba hii ndio bei ambayo tulikubaliana, deposit yenye naweka ni hii ambayo itabaki nalipa baada ya miezi 3, kisha wamalizane. Hizi sale agreements ni muhimu sana kufanyia kwa ofisi za wakili ili tuweze kujua vitu mingi ambayo zinaweza kuwa haujajua. Lazima ikuwe imepitia, imewekwa muhuri ya wakili na imepitishwa na wakili kwamba hawa watu walikubaliana, waliuzana hivi na hivi ndio ilienda.
baada ya kukipata kipande cha ardhi kilichomilikiwa na jamii, ili kupata cheti cha transfer unahitaji kulipa ada ya kuwawezesha kukipata baada ya kamati andalizi kwa masuala ya mashamba kuthibitisha.
Land Control Board inazingatia sana the transfer of land and subdivision of land, pamoja na utumizi wa hiyo shamba. Kwa hivyo wakati umenunua hiyo shamba, maybe wewe umeamua unataka kuweka kampuni na nini, lazima tuende kwa Land Control Board, we apply for kitu inaitwa change of user, ili kubadilisha kwa itoke kwa njia ya kupanda ikuje kwa njia ya kampuni. Kuna ile ada ile ya special unaweza lipia kama ungependa kufanya kwa haraka, na kuna ile ada ya kawaida ambayo unaweza lipia ili uweze kufuata utaratibu ambayo umeshapangwa.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.